Je, umechoshwa na vyoo vinavyojaa haraka, vinavyotoa harufu mbaya au kusababisha usumbufu kwa familia yako na jamii? Sasa ni wakati wa kuchukua hatua na kujenga choo cha kisasa kisichojaa kwa kuwatumia PMP Company Limited. Wanatumia teknolojia ya kisasa ambayo inakuondolea tatizo la kujaza choo haraka, lakini pia unatumia gharama ndogo zaidi. Inapunguza magonjwa yanayosababishwa na mazingira machafu, ujenzi wa kudumu unaokupa thamani ya pesa zako. Hakuna uchafuzi wa maji wala udongo. Hii ni fursa adimu ya kuboresha maisha yako na jamii yako. Usisubiri hadi matatizo yazidi, chukua hatua sasa. Wasiliana nasi leo kwa maelezo zaidi ili upate choo bora cha kisasa chenye ubora wa hali ya juu kwa simu namba 0768643243. PMP Company Limited, kwa maisha safi na endelevu. So bado tuna story ambazo zinatokea kule Riyadh, mjini Riyadh, kwa sababu sasa hivi hiyo ndio habari ya mjini juu ya kile ambacho kimezungumzwa kati ya viongozi au timu za Urusi pamoja na timu za Marekani. Sasa hapa tumekuletea mambo kama 10 muhimu kutoka katika mazungumzo ya Urusi na Marekani pale Riyadh, ambapo wamepanga kujenga uhusiano mpya, kupata msingi pamoja na mazungumzo ya amani nchini Ukraini. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ameuelezea mkutano kati ya ujumbe wa Urusi na Marekani kuwa ni mkutano wenye manufaa, huku pande mbili zikijitahidi kurejesha mawasiliano. Urusi na Marekani zimechukua hatua za kwanza za kurejesha uhusiano wao baada ya mkwamo wa miaka kadhaa chini ya utawala wa Rais Joe Biden. Haya ndiyo mambo muhimu ambayo yametokea katika mkutano huo. Kwanza, wamekubaliana kurejesha balozi zao katika mataifa hayo mawili kwa maana ya Urusi na Marekani. Sasa wataanza kurejesha kazi za balozi zao. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, mazungumzo hayo yalikuwa na mafanikio kwa pande zote na yamefanya kazi kwa bidii ili kuboresha mahusiano yao. Moja ya hatua za kwanza ambazo zimekubaliwa ni kutatua mara moja suala la ubalozi, ikizingatiwa kuwa mataifa haya mawili yaliondoa wanadiplomasia kadhaa wakati wa utawala wa Biden, hali ambayo ilileta mgawanyiko mkubwa katika mawasiliano kati ya Moscow pamoja na Washington. Katika hatua hii, Urusi na Marekani wamekubaliana kuteua mabalozi katika nchi hizo haraka iwezekanavyo na kuondoa vikwazo bandia vilivyowekwa na utawala wa Biden ambavyo vilihujumu kazi za balozi za Urusi na kuathiri maendeleo ya mahusiano ya kawaida. Manaibu wa Wizara ya Mambo ya Nje wa nchi zote mbili wanatarajiwa kukutana hivi karibuni ili kushughulikia changamoto hizi, ikiwemo unyakuzi wa mali ya Urusi nchini Marekani na vizuizi dhidi ya miamala ya kifedha ya Urusi kama vile kuzuia yale masuala ya SWIFT code. Mazungumzo hayo ambayo yamedumu kwa takribani dakika 60, lisali moja, yalikuwa ni mazungumzo ambayo yalikuwa ni bandika bandua makubaliano. Lakini pia wamekubaliana kwamba Lavrov ameelezea kwamba mazungumzo hayo hayakuhusisha tu kusikilizana bali pia wameelewana. Ameongeza kwamba Marekani imeanza kuelewa vyema zaidi msimamo wa Urusi ambao Moscow imekuwa ikiufafanua kwa miaka kadhaa. Hata hivyo, amekiri kwamba hili halimaanishi kuwa maslahi ya mataifa haya mawili hayakinzani tena, bali ni muhimu kuwa pande zote sasa zinafanya juhudi za kuanzisha mazungumzo ya maana. Lavrov akabainisha kwamba Urusi na Marekani zimeonyesha nia ya kurejesha mashauriano kuhusu masuala ya kijiografia na kuondoa vizuizi vya kiuchumi, huku akielezea kuwa Marekani imeonyesha utayari wa kusonga mbele katika mahusiano ya pande zote mbili. Lakini katika mazungumzo hayo wameelezea juu ya msimamo wa Urusi kuhusu Ukraini kujiunga na NATO. Urusi imerejelea msimamo wake kuhusu mgogoro wa Ukraini, hasa kwa kusisitiza kuwa kujiunga kwa Kiev na NATO ni tishio la moja kwa moja kwa Moscow. Lavrov ameongeza kwamba uwekaji wa wanajeshi wa NATO nchini Ukraine, iwe chini ya bendera ya Umoja wa Ulaya au mataifa binafsi, hautakubalika kwa Urusi. Pia ameelezea kwamba Urusi inathamini msimamo wa Trump kuwa yeye ndiye kiongozi wa kwanza wa Magharibi kukiri kwamba azma ya Ukraine kujiunga na NATO ilikuwa ni moja ya sababu kuu za mgogoro huo. Lakini pia Urusi na Marekani zimekubaliana kuheshimu maslahi ya kila mmoja. Msaidizi wa rais wa Urusi Yuri Ushakov amesema kwamba mazungumzo hayo yalikuwa mazito na ambayo yamejadili masuala yote muhimu. Hata hivyo, amekiri kwamba bado ni mapema kuzungumza kwamba misimamo ya mataifa haya mawili imekaribiana.
Licha ya hayo, amesisitiza kwamba Urusi na Marekani zimekubaliana kuzingatia maslahi ya kila mmoja huku zikiendeleza mazungumzo ya pande mbili. Lakini pia Urusi na Marekani wamejadili mgogoro wa Ukraini, ambapo Ushakov amesema kuwa ingawa pande zote mbili zimewasilisha mitazamo yao kuhusu mgogoro wa Ukraini, kazi ya kusonga mbele katika swala hili itakuwa mikononi mwa timu maalum za mazungumzo kutoka mataifa haya mawili ambazo zinatarajiwa kuteuliwa hivi karibuni na zitahusisha viongozi 10. Mahusiano yanaweza kuboreka ndani ya miezi michache ijayo. Mkuu wa RDIF Kirill Dmitriev amesema kwamba mazungumzo yaliyofanyika kwa heshima na usawa na kupendekeza kuwa mataifa haya mawili sasa yanaweza kupiga hatua kubwa katika muda wa miezi miwili au mitatu ijayo. Amekiri kwamba bado ni mapema kuzungumzia makubaliano yeyote, lakini mkutano huo umeweka msingi muhimu kwa mazungumzo ya baadaye. Viongozi wa mataifa hayo mawili wamekubaliana juu ya haja ya ushirikiano wa kiuchumi, ikiwa ni pamoja na miradi ya pamoja kama vile katika eneo la Arctic pamoja na sekta nyingine muhimu. Lakini wamezungumzia juu ya tarehe ya mkutano wa Putin pamoja na bwana Donald Trump ambayo kimsingi wameshindwa kuitangaza wazi. Baada ya mazungumzo hayo, Ushakov amesema kuwa bado ni vigumu kutaja tarehe halisi ya mkutano wa kiwango cha juu kati ya Putin pamoja na Donald Trump, huku akielezea kwamba ni mshangao iwapo mkutano huo utafanyika wiki ijayo kama ilivyodokezwa na vyombo mbalimbali vya habari. Lakini Marekani imekubali kurejesha mahusiano ya kawaida na Urusi. Baada ya mazungumzo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imetangaza kuwa Marco Rubio na timu yake wamekubaliana na ujumbe wa Urusi kuunda mfumo wa mashauriano wa kushughulikia changamoto katika mahusiano ya pande mbili na kurejesha shughuli za balozi za nchi hizo. Rubio pia ametangaza kwamba Urusi na Marekani wamekubaliana kurejesha idadi ya awali ya wanadiplomasia katika balozi zao jijini Moscow na Washington kufuatia miaka ya hatua za kisasi za kufukuza wanadiplomasia. Moscow na Washington pia zinahitaji kutathmini mustakabali wa ushirikiano wa kijiografia na kiuchumi utakaofuatia suluhisho la mgogoro wa Ukraini. Timu maalum ya kutafuta suluhisho la Ukraini wamekubaliana kwamba Washington imetangaza kwamba Urusi na Marekani wamekubaliana kuteua timu maalum za mazungumzo zitakazofanya kazi ya kutafuta njia ya kumaliza mgogoro wa Ukraini haraka iwezekanavyo na kuhakikisha amani endelevu inayokubalika kwa pande zote mbili. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani anaitwa Tom Bruce amesisitiza kuwa simu moja au mkutano mmoja hauwezi kuleta amani ya kudumu, akisema kuwa ingawa mkutano wa Jumanne kwa maana ya tarehe 18 mwezi wa pili ulikuwa ni hatua muhimu zaidi, bado kuna kazi kubwa ya kufanywa ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa makubaliano hayo ya viongozi hao. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mkutano kati ya Urusi pamoja na Marekani umekuwa ni mkutano ambao unaanza kutuonesha mwanga ya kukutana kwa viongozi wale wakubwa, kwa maana ya bwana Donald Trump pamoja na Vladimir Putin. Lakini bado tunaona kuna changamoto ambayo sasa inaweza ikajitokeza. Ifahamike kwa hivi sasa kuna mgongano mkubwa sana kati ya Marekani na mataifa yale ambayo yalikuwa yanaisupport Ukraine katika operation yake. Hapa tunazungumza mataifa kama ya Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, Italy na mataifa mengine kama Canada ambayo yenyewe yanasema yalikuwa ni lazima yashirikishwe. Usisahau Umoja wa Ulaya EU ambao wao walisema walikuwa wanahitajika kuweza kushirikishwa, lakini Marekani ilikataa ikasema hawataishirikisha, ni lazima kwanza Marekani na Urusi wakutane kwanza kwenye kikao cha ana kwa ana, wazungumze faragha zao, na baada ya hapo sasa ndipo mataifa hayo yataweza kushirikishwa. Sasa hili limekuwa na changamoto kubwa kidogo, kwa sababu tumeona Ufaransa iliitisha mkutano na mataifa ambayo ni wanachama wa Umoja wa Ulaya, wa NATO pamoja na wale ambao walikuwa wakisupport Ukraine, na wamesema wao wanalaani kile ambacho kimefanywa na serikali ya Urusi pamoja na serikali ya Marekani kutoshirikisha Umoja wa Ulaya pamoja na kuishirikisha Ukraine yenyewe.
Lakini wengine sasa hivi wameanza kuhofia kwamba huenda hii ni triki ambayo inatengenezwa na Marekani kuhakikisha wanaingiza Urusi katika mtego, kwa sababu Urusi sasa hivi ipo katika ule muungano wa BRICS. Kwa maana gani? Kwamba Urusi sasa hivi ili waweze kufanya majadiliano ni lazima pia na wao watashirikisha baadhi ya mataifa ya BRICS. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana zikaja condition ambazo zinaweza zikawa ni lazima zihusishe BRICS, condition ambazo ni lazima zishirikishe NATO, zishirikishe Umoja wa Ulaya pamoja na mambo mengine. Lakini kubwa zaidi ambalo tunaliona hapa ni kwamba maamuzi ambayo yatafanyika kule nchini Ukraine yatakuwa ni maamuzi ambayo yatatoka kwenye kinywa cha Putin pamoja na Donald Trump, halafu bwana Volodymyr Zelensky ataamriwa kuyatekeleza maamuzi hayo. Na nyie mnajua nimekuwa nikizungumza back to back kwamba moja ya sifa kubwa sana ya Marekani ni usaliti. Moja ya sifa kubwa sana ya Marekani ni kumchoka mtu. Yaani Marekani, ninazungumza mara kwa mara kwamba kuna vitu ambavyo Marekani huwa wanavionyesha kwamba sasa hapa wanaonyesha kwamba wamekuchoka. Nitawapa mfano mdogo sana. Marekani inapolichoka taifa fulani au kiongozi fulani, mara nyingi huwa wanatumia mbinu mbalimbali kulingana na maslahi yake ya kisiasa, kiuchumi na kiusalama. Hapa naomba mnielewe vizuri. Yaani Marekani wakilichoka taifa fulani au wamemchoka kiongozi fulani, mara nyingi ili waweze kumuondoa au waweze kuliangamiza hilo taifa, huwa wanatumia mbinu kadhaa za kisiasa, kiuchumi pamoja na kiusalama. Mtakumbuka ambacho kiliwahi kutokea kule Zimbabwe wakati wa utawala wa bwana Robert Mugabe, baada ya wale wazungu ambao walikuwepo pale Zimbabwe kuleta zile figisu figisu na mambo mengine, Robert Mugabe akawapiga spana vibaya mno. Walichokuja kuifanyia hiyo Zimbabwe ilikuwa ni kuiwekea vikwazo vya kiuchumi. Baadaye Zimbabwe likawa ni moja kati ya taifa ambalo lilikuwa lina uchumi mbaya sana kuwahi kutokea duniani. Sasa huwa wanafanya shinikizo la kidiplomasia kama maana ya kupunguza au kusitisha mahusiano ya kidiplomasia, ikiwa ni pamoja na kufunga ubalozi au kuwa na au kwa maana ya kuwaita wanadiplomasia wake nyumbani. Hiki ndicho ambacho kilifanyika kule nchini Urusi. Sasa mkutano wa jana mmeona wamesema kwamba wanatakiwa kurestore hayo masuala ya ubalozi ili warejeshe haya masuala ya kidiplomasia. Wakati huo tayari tumeshaona kwa kule nchini Ukraine, Marekani tayari imeanza kuzungumza kwamba baadhi ya raia imeanza kuwapa tahadhari kwamba kuna baadhi ya masuala ambayo wanatakiwa kuyafanya. Lakini pia Marekani wakisha kuchoka au wakimchoka kiongozi fulani, huwa wanaanza mdogo mdogo kutoitambua serikali au kiongozi husika. Hili limeanza kujitokeza kwa Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Tumeona Marekani kupitia kwa Rais Donald Trump kwa hivi sasa anaonesha kwamba sasa amemchoka, yani ni kama hawataki tena kumtambua Bwana Volodymyr Zelensky, kwa sababu mara nyingi sana wanazungumza kwamba ushawishi wa Bwana Volodymyr Zelensky kwa hivi sasa umepungua. Lakini pia wanaenda mbali zaidi, wanasema Ukraine inatakiwa ifanye uchaguzi haraka iwezekanavyo wa kumpata kiongozi halali wa taifa hilo la Ukraine. Kwa hiyo hizi ni dalili za moja kwa moja, lakini pia muda sio mrefu mtakutana na ripoti ambazo zitaanza kuonekana kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Ukraine wataanza kuwekewa vikwazo vya kusafiri kwenda katika taifa hilo la Marekani. Leo ninaongea tarehe 19 mwezi wa pili, mtakuja kuniambia hiki ambacho ninazungumza. Lakini pia Marekani wao wanaweka vikwazo vya kiuchumi, kwa sababu kuweka vikwazo vya kibiashara dhidi ya taifa au viongozi wake, mfano vikwazo vya Marekani dhidi ya Iran, mnakumbuka walifanya hivyo Korea Kaskazini pamoja na kule Venezuela. Baada ya kumchoka yule bwana Nicolas Maduro, mnakumbuka mwaka jana kitu ambacho alikifanya kule, lakini mwisho wa siku, sababu Nicolas Maduro alikuwa ni mtu ambaye ana misimamo yake, Marekani walijikuta wameshindwa kufua dafu. Lakini pia huwa wanazuia upatikanaji wa fedha kwa ile mifumo ya kimataifa, mfano namna ambavyo walifanya kule Urusi baada ya mwaka 2022 kuzuia ile Swift, kwa maana ya Urusi kufanya zile biashara zake kwa njia ya ile Swift code. Hizi huwa ni dalili za moja kwa moja kwamba Marekani sasa wameanza kumchoka kiongozi au wameanza kuchoka utawala wa kiongozi fulani. Lakini pia Marekani wakisha kuchoka huwa wanaanza kusaidia vikundi vya upinzani kuvipa fedha, kutengeneza propaganda au mafunzo ya kijeshi. Lakini pia huwa wanaanza kufadhili vyombo vya habari vya upinzani kueneza ujumbe potofu dhidi ya serikali ambayo inalengwa. Lakini pia huwa wanafanya kila linalowezekana kujaribu kutengeneza mapinduzi ya ndani, kitu ambayo inafahamika kama ni regime change, kama ambavyo ilifanyika 2003 kule Iraq, ilivyofanyika kule Libya mwaka 2011. Hii ni mifano halisi kabisa ambayo nyie pia najua mnaifahamu. Lakini pia huwa wanaanzisha kampeni ya taarifa feki kuhusu kiongozi fulani au kuhusu mtu fulani, hasa huwa wanafadhili sana Wanamwaga fedha kwa watu ambao wana ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Walifanya hivyo mwaka 2024 kwa rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini mwisho siku, kwa sababu mtu ambaye alikuwa wanapambana naye alikuwa sio mtu wa kawaida. Jambo jingine ambalo Marekani wakikuchoka wao wanafanya ni wanaanza kuingilia moja kwa moja kijeshi. Hii tunakumbuka ilitokea mwaka 2003 kule Iraq, lakini pia ilitokea mwaka 2001 kule Afghanistan. Na ndio maana nimeona rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anasema sasa hivi Ukraine inafananishwa na Afghanistan. Nafikiri anafahamu kile ambacho kilifanyika. Lakini pia Marekani huwa kuna kitu kinaitwa proxy wars, kwa maana ya huwa wanaanza kuunga mkono makundi ya waasi au wapinzani wa kijeshi kama ilivyofanyika Syria, Ukraine pamoja na Nicaragua wakati wa vita baridi. Sasa hivi mmeanza kumuona yule bwana Petro Poroshenko ameanza kurudi mdogo mdogo. Yule Petro Poroshenko ataanza kuungwa mkono na Marekani muda sio mrefu, kwa sababu huyo ndiye mtu pekee ambaye wanamuona anaweza pengine akawa na ushawishi wa kurejea tena katika taifa la Ukraine. Lakini pia Marekani wakikuchoka huwa wanaanza sasa kulenga viongozi au miundombinu ya kijeshi kwa kutumia mashambulizi ya anga. Mnakumbuka ilifanyika Iran wakati wanamuua yule General Qasem Soleimani, ilikuwa ni mwaka 2020. Kwa hizi ni dalili za Marekani kuonesha kwamba mtu sasa wameanza kumchoka. So kwa kifupi, Marekani wanatumia mbinu nyingi sana kulingana na kile ambacho wanakihitaji katika eneo hilo. Kwa Ukraine sasa hivi wamesema wanahitaji ardhi, wanahitaji 50% ile potential ardhi ambayo inapatikana pale nchini Ukraine. Hizi ni dalili za moja kwa moja kwamba sasa hao jamaa wameshamchoka bwana Volodymyr Zelensky, no way out. Wamegundua hata wafanye nini, hakuna namna wanaweza wakarudisha nyuma ile mipango ambayo iko na Urusi kwa hivi sasa. That's why wanafanya kila linalowezekana kuhakikisha wanakaa kwenye meza ya mazungumzo. Ikumbukwe, mtakumbuka nyie pia hata haya mazungumzo ambayo yamefanyika pale Riyadh ni mazungumzo ambayo yameombwa na Marekani. Yaani Donald Trump ndiye aliyeanza kumpigia simu bwana Vladimir Putin kwamba tunaomba tukutane. Hata ukiangalia walipofika kule Riyadh, walipoenda Saudi Arabia, walioanza kufika Saudi Arabia ni Wamarekani wenyewe. Uongozi wa Marekani ndio ulitangulia kufika Saudi Arabia na baadaye Warusi ndipo wakaingia. Kwa hiyo hizi ni dalili za moja kwa moja ambazo tunajipa muda mfupi sana kuelekea kuzima kabisa ile regime ya bwana Volodymyr Zelensky.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.